Baadhi ya vijana ambao mara kwa mara wamekuwa wakijihusisha na kufanya biashara kuuza mchanga uliokusanywa kutoka katika mto hususan Msimbazi jijini Dar es Salaam, wameomba mamlaka za serikali kuwarasimisha ili waweze kupata misaada ya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Wakizungumza na EATV wamesema huko nyuma hali ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu hawakuwa na ruhusa ya kusomba mchanga na kuuza, ila kwa sasa wanaishukuru serikali kuendelea na shughuli hiyo ambayo kwao huwapatia kipato, hivyo itakuwa ni vyema kwa sasa vijana ambao wamejiunga na vikundi kupewa kibali kitakachowezesha wao kuomba hata fedha kwa wadau mbalimbali ili kuongeza uzalishaji.
Serikali ije kwanza, tuongee, tukubaliane nao na sisi tuongee nao, wao waweze kutupa angalau hata vibali vile ili tufanye kazi kwa uhuru, serikali ipate kipato na sisi tupate kipato cha kuendesha maisha yetu.
Kama tungepata labda kigezo cha serikali labda kama kutuinua labda kwa kazi tunayofanya au katika ajira ya hapa, yani ikatuendeleza hata kwa kipato fulani, hata kama kuna mikopo inatokaga ile, kwa sababu sio wafanya biashara kama wafanya biashara ikatusaidia, na ingekuwa ni vizuri sana. Ningeshukuru sana serikali kama ingefanya hivyo.